Tumekupata.
Sasa wakati tunaondoka pale tulisema tutafute vilio vyao hivyo vinasikikaje, wenyewe waseme.
Ndio.
Maanake ukiangalia Nipashe la leo, habari picha inamuonyesha msemaji kutoka Chadema, msemaji kutoka chama cha ACT Wazalendo, wote wako mbele ya picha hapa. Nimemwona John Mrema, nimemwona pia Rahma Mwita wa ACT, John Mrema wa Chadema. Sasa tungewasikia kusema kweli wao wanasemaje, hivi vilio vikoje? Lakini wakati pia tunaondoka, nilimsikia hapo mzee wangu Ndimu
Naam.
anahoji, anasema hivi CCM wanatumia mbinu gani? Mbona wao hawakosei?
Au kama vipi hivi vyama vingine na maana vinatakiwa viende tuition kwa CCM.
John Mrema yuko wapi?
Ndio tumpate John Mrema.
Tupanye mtonge John Mrema. Tumuulize maswali matatu yani wanakosea wapi kila wakati?
Tumpate John Mrema, tumpate dada yetu Rahma Mwita, yani wapi?
Rahma, mnakosea wapi? Yani kwa sababu Chumvi, hii ni miaka 30 sasa.
Au mnakoseshwa?
Ni miaka 30 tu katika mfumo wa vyama vingi.
Ndio.
Haiwezekani yani wafanye makosa, sio kulia.
Kila siku wanalia wao tu.
Au sio Chumvi, Zembwela? Kulia ni jambo moja, yani wanakoseaje kujaza fomu mpaka leo?
Makosa. Why?
Miaka 30.
Miaka 30 unashiriki kwenye siasa hizi. Hujui kujaza fomu mpaka leo? Hujui
Yani kwa nini
Kujaza fomu.
yani wanakosea kila siku.
uruhusu kukatwa?
Kwani wakosea hivi?
Yani
Yaani wanakosea wapi? Wanashindwa wapi wa wenzetu wa vyama vya upinzani?
Na makala naye tumpigie atuambie wanaweza wezaje wao kila
Zaje?
Kila siku kuwa makini kwenye ujazaji.
uchaguzi.
Kwa sababu tukubaliane kimsingi kwamba inapotokea hawa wa vyama vingine wakakosa nafasi ya kushiriki kwa sababu wanakosa vigezo fulani fulani, basi kuna sehemu kubwa wa Tanzania wanaumia.
Ndio.
Sana.
Kweli.
Sana.
Hiyo la msingi sana, kama ujue hiyo.
Sana.
Kwa technical mistakes, kwa makosa ya kiufundi tukakosa, watu wakakosa mwakilishi, kuna kundi kubwa la Watanzania nabaki na simanzi sana.
Ndio.
Sana.
Na
Kwa sababu manake hapo sasa, manake kuna watu wanakwenda bila kupingwa sasa.
Bila kupingwa. Sahihi.
Kitu ambacho tumekisikia kinasema hakitokubalika safari hii.
Ndio, na Jado umeongea vizuri kwamba anapokatwa mtu
Lakini pia Ando, kama mimi ninavyokuelewa,
Kuna watu
watu wanasononeka, usikute yule ambaye alikatwa ndio alikuwa chaguo.
ndio ndicho nachokisema, ndio maana yake hiyo.
ndio
Kwa hiyo sasa ndio hiyo sasa inasababisha sasa inafikia hatua siku ya kwenda kupiga kura watu wananyuti.
maana Ando, swali ambalo alihitaji hata D moja, nini mbili, moja tu, inawezekanaje? Yani inakuwaje kwaje miaka 30 vyama hivi vivyo vinakosea tu kujaza jaza fomu? Yani hivi vivyo vinakosea tu sifa.
Na
Yani kweli hivi vyama hivi vya upinzani havina ile kamati ya kumchagua Ando, wana bwana wewe utawakilisha eneo hili.
wewe ndio mhariri wetu.
Yani wana wewe utawakilisha eneo hili. Hawapitii zile sifa zile za Ando. Je, ana sifa hizi za kuwa mwakilishi kwenye hili eneo mpaka siku kadhaa kabla mpaka Ando anakatwa, alafu anakuja huku anatokea dada yetu Rahma analalamika na kaka yetu John.
Rahma Mwita.
Kwa nini miaka 30?
Manake wanalia sana, wanalia sana. Hichi kilio kwa kweli hakileti taswira nzuri. Hichi kilio chao. Yaani kinaleta maswali mengi kwa kweli kwa watu wa kawaida tu.
Ila Gerald mimi hapo unaposema miaka 30 32 ya vyama vingi hapa Tanzania, sijui kwa miaka ya nyuma ilikuwaje. Huu utaratibu wa mtu kukatwa kisa tu amekosea kujaza baadhi ya details, technical mistakes umesema, umeanza miaka hivi karibuni au tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi kwenye zile serikali za mwanzo?
Ndio maana tunakulalamikia toka huko dahali.
Safari imekuwa sana.
Ila sasa hivi hapa ndo kumeanza kuchangamka.
Imekuwa worse.
Kwa wingi huu wakati tunaosikia, inaleta mashaka sana. Kwamba da hawa jamaa kweli mpaka leo wanashindwa kujua vigezo na masharti vya mtu ambaye anataka kugombea.
Kweli. Kweli.
Ni kweli, na unavyosema hivyo Gerald kwamba kama kwa msimu uliopita kulikuwa kuna hizo technical mistakes, how comes mwaka huu tena zinarudiwa hizo hizo?
Ndio hicho najiuliza mimi. Ndio maana nasema tumpate John Mrema hapa na Rahma Mwita, au sio bwana Chumvi, tuwasikie.
Sasa Ando, kwa mfano hapa chama cha ACT Wazalendo kimesema chenyewe Katika jimbo la Rufiji wagombea wao 382 wameenguliwa, wakijumuisha na nafasi ya wenyeviti wa vijiji 28, vitongoji 90 na wajumbe 264.
Wana shida gani? Sasa Yaani wanakatwaje wote hao?
Sasa idadi yote hii jamani.
Wangapi Zembwela?
Hapa 382.
Huyu anayekata kwanza anakataje? Yaani
Kwanza anakata kwa kutumia nini?
Hao jamaa wanaangalia wanakataje hao?
Wako makini.
Hata wasahishaji mitihani hawafikii. Bwana. Ya kutokea katika historia.
Sasa watu makini.
Sasa Chadema wao wamesema kuwa wamepambana kushughulikia rufani kwa wagombea wao ambao majina yao hayakuonekana siku ya kwanza baada ya orodha ya walioteuliwa kutoka. Sasa imeibuka wengine wanagombea waliokuwa wameteuliwa nao kuanza kuanguliwa. Yaani mpaka wale walioteuliwa pia na wenyewe. Na wenyewe pia chali. Wao John Mrema hapa naangalia idadi ya watu wake. Tarime vijijini, Sumbawanga huko Chali, nakwambia kazi. Kazi, hali ni mbaya.
Bwana, Haya, wao kafu wanasema Sakaya bwana, Magdalena Sakaya anakwambia bwana, Mtwara mjini tuliweka wagombea vitongoji 57.
Hali ni mbaya.
Tulienguliwa vitongoji 28. Mtwara vijijini tuliweka vitongoji na vijiji vyote. Tumeenguliwa na kubaki na vitongoji 12 ambapo asilimia 70 tumeenguliwa.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.